Na hivi sasa basi, ukiwa bado unaendelea kuangalia matangazo ya Duniani Leo, na mpisha Kenneth Bwire kutuarifu mengine yaliyojiri ulimwenguni.
Nchi wanachama wa Shirika la Afya Duniani WHO zimekubaliana kuanza kujenga ushirikiano mpya wa kimataifa namna ya kukabiliana na janga la virusi vya korona. Nchi hizo zimeidhinisha makubaliano hayo katika mkutano maalum mjini Geneva na kuzindua mchakato unaotarajiwa kuleta makubaliano ya namna ya kukabiliana na janga hilo. Mkutano huo wa siku tatu wa baraza la WHO lenye jukumu la kufanya maamuzi la nchi wanachama 194 ambao haujawahi kufanyika katika kikao maalum ulijadili namna ya kukabiliana na majanga yatakapotokea. Nchi hizo zimekubaliana kuunda tume maalum itakayofanya maamuzi kwa niaba ya nchi wanachama kwa kuzingatia makubaliano mengine ya kimataifa yaliyopo namna ya kushughulikia majanga. Mkutano wa kwanza wa baraza hilo utafanyika mapema mwezi Machi mwaka ujao na utakuwa na jukumu la kuchagua viongozi wake wawili na makamu wao wanne. Burkina Faso imetoa maelezo mapana kuhusu operesheni kubwa ya kiusalama iliyozinduliwa wiki iliyopita kwa ushirikiano na Ghana, Ivory Coast na Togo. Lengo la operesheni hiyo ni kupambana na makundi ya wapiganaji katika kanda ya Afrika Magharibi. Waziri wa Ulinzi wa Burkina Faso Maxime Kone amesema kwamba karibu wanajeshi 6,000 wametumwa katika mpaka wa nchi hizo nne na kukamata watu 300, magari, silaha, risasi na madawa ya kulevya. Amesema kwamba darzeni ya wapiganaji waliuawa na kambi zao 5 kuharibiwa nchini Burkina Faso. Operesheni hiyo ya kijeshi ilianza wiki hii baada ya kuanza kutekelezwa kwa mkataba uliosainiwa na nchi hizo mwaka 2017. Zaidi ya watu 70 wameuawa katika mashambulizi ya makundi ya wanamgambo nchini Burkina Faso mwezi Novemba na kupelekea wasiwasi mkubwa wa ukosefu wa usalama nchini humo. Nchi zingine katika kanda ya Sahel pia zimepata hasara kutokana na mashambulizi yanayotekelezwa na makundi hayo. Mawaziri wa mambo ya nje katika nchi zilizo kwenye muungano wa NATO wamekutana katika mji mkuu wa Riga, Latvia, kwa siku ya pili kujadiliana kuhusu ushirikiano na Ukraine na Georgia ambao sio wanachama wa muungano huo. Katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg amefungua mkutano huo na kukaribisha mawaziri wa Ukraine na Georgia, akisisitiza kujitolea kwa NATO kutoa msaada wa kisiasa na wa vitendo kwa nchi hizo mbili. Stoltenberg ameonya kwamba muungano huo unaoongozwa na Marekani unastahili kujitayarisha kwa hali mbaya, huku hali ya wasiwasi ikiendelea kuongezeka kwamba Russia inajitayarisha kuvamia Ukraine kijeshi. Mawaziri hao wana wasiwasi kuhusu hatua ya Russia kuweka silaha zake nzito nzito na wanajeshi kwenye mpaka wa kaskazini na Ukraine, sio mbali kutoka Belarus. Ukraine inasema kwamba Moscow ina karibu wanajeshi 90,000 katika sehemu hiyo walioanza kushika doria wakati wa michezo mikubwa ya kivita iliyofanyika mapema mwaka huu magharibi mwa Russia, na kwamba wanaweza kujikusanya kwa haraka sana na kuanza mashambulizi.